Songa mbele ni kwamba operesheni kali ya polisi katika kaunti ya Nairobi imepelekea mhalifu mmoja anayefahamika kama Njiru kukamilika na kuwa kwa mhalifu huyo anayeaminika kuhusika katika misururu ya wizi jijini Nairobi. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Ian Omondi Achoki almaarufu Iano aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kufiatuliana risasi na maafisa ambao walikuwa wakifuatilia shughuli zake kwa wiki kadhaa. Achoki anaaminika kuwa amekuwa akiwahangaisha wakazi wa Nairobi na anahusishwa na wizi wa pikipiki haswa katika eneo la KCC wadi ya Molem. Mshukiwa pia anadaiwa alikuwa amehusika katika makabiliano makali na mwenyekiti wa chama cha bodaboda huko KCC ambayo yalinaswa kwenye CCTV. Kanda hiyo ilifichua jinsi Achoki alivyomkimbiza mwenyekiti huyo akitaka kumfyatulia risasi kabla ya kutoroka eneo la tukio na kuwasha moto pikipiki yake.
So siku moja akasikwa na watu, akapigwa na mob. Lakini hiyo wakati ya kupigwa na mob, kuna watu walimsaidia na akapelekwa hospitali. So after kupona alikuja akaulizia ni akina nani walimpiga. Ndio aliabiliriwa ni akina nani walimpiga, akaambiwa ni machairman wa pikipiki walimpiga, na akaanza kututafuta.
Wengi sana wamepoteza pikipiki hapa, zingine hata zimeenda, zingine tumerecover. Hata huku polisi wanajua hivyo.
Kama ni kijana na unafanya hiyo kazi mbaya, wacha na hiyo kazi, ukuje huku. Hata tukina kibarua tunaweza kupea, tuko na mijengo hapa. Watu tunatafuta mafundi, watu wa mkono, mkuje.